Mpole FM. Mtangazaji wako ni Manu Mpole. Unajua nowadays, unajua maisha inakuwa ngumu sana. Hujui, huwezi jua maisha itakupeleka aje. Lakini unajua nini? Usikuwe na wasiwasi. Unajua siku hizi unasapata mtu, siku hizi unasapata watu wamekaa lakini hawajui kitu kenye wanafanya. Yaani unajua vijana siku hizi tunaogopa sana. Tunaogopa sana kufanya kitu. Unajua vijana siku hizi tumeogopa sana kufanya kitu. Unapata kijana amekaa tu, ako tu kitu. Amepewa talent ya kufanya chochote, amepewa talent ya kufanya chochote pale mtaani, amekaa tu, amepewa talent anaweza fanya kitu chochote. But yeye anataka apewe tu. Imagine. Wewe unataka tu upewe tu. Unataka tu upewe tu. Unataka tu upewe tu. Hakuna kitu unataka kutoa. Sasa wewe kazi yako ni inasaidia nini kwa hii dunia? Si ukufe watu wakule mchele. Si ukufe watu wakule wali. Eh? Kufa watu wakule mchele na wali. Wakule pilau. Sasa wewe kazi yako tu unakaa tu mtaani tu pale, hakuna kitu unajisaidia, unasaidia naye. Unasaidia nini kwa community? Samina mina eh eh waka waka eh eh kiss me darling. Hey, ui. Yaani unasikia tu, kiss me darling, kiss me darling. Ukiwa na Mpole TV, hapa ni Mpole FM pamoja na Mpole TV, ukiwa na mtangazaji wako Manu Mpole. Usikose kulike na kucomment pale kwa YouTube channel, subscribe my YouTube channel at Mpole TV. Kiss me darling, Samina mina eh eh waka waka eh eh Samina mina saningariwa. Okay, na napata simu moja. Hello, amka na Mpole. Yes. Mhm. Eh, unapiga simu kutokea wapi? Eh. Okay, sawa sawa. Eh, hapa ni Mpole TV. Unatupata kwa mita bendi ya 108.8. Kwa mita bendi ya 188.88. Eh, this is Mpole TV and Mpole FM. Unajua sasa hizi, okay, sawa sawa. Unajua nowadays, unajua lazima tujitume kama vijana, lazima tujitume pale mtaani. Lazima tuone tuonyeshe vipaji vyetu ambazo Mungu alitujalia nazo. Usikae tu watu, wewe unataka tu wakuletee tu, unataka tu uletewe tu, unataka tu uletewe. Hapana, hapana katu watu unataka kuletewa. Hapana. Lazima ujitume, jitume, jitume. Hapana kuogopa. Usiogope. Unajua once umeogopa ati oh sijui oh sijui itanipatia hasara, oh sijui itanipatia kile kitu ambacho uko nacho ambayo unaona Mungu amekupatia uwezo wa kufanya, kifanye. Umepewa uwezo wa kufanya, maybe umefanya, umepewa uwezo wa kulima, uwezo wa kusoma, uwezo wa kufanya kitu gani fulani, hata uwezo wa kucheka pia unaweza cheka na ukapata pesa. Bora kitu ambayo itakuletea kipato kwa maisha yako, fanya, just do it. Huwezi jua, alafu usiogope changamoto. Changamoto sipo, sasa changamoto sipo kwa maisha, lazima upitie changamoto, lazima upitie changamoto ambayo unajua itakusaidia kesho. Itakusaidia kesho ambayo itakusaidia kesho ambapo kesho utajua nikipata hii kitu itakusaidia aje. Na tena vijana tuwache hii kitu kasumba hii. Kuna kasumba moja ambayo vijana tunakuwa hapa mimi. Hii kasumba moja hii. Hmm? Unatafuta demu ati kwa sababu ni mrembo. Acha na wasichana warembo. Wacha nikwambie, wasichana warembo watakuumiza bure. Wasichana warembo watakuumiza. Mimi nakwambia wasichana warembo watakuumiza. Yeye atakuwa pale, yeye anataka tu akae hapo hivyo. Wewe kazi yake yeye anataka unaingiza, baadaye hataki kutoa. Tafuta mtu ambaye unajua unampenda. Tafuta mtu ambaye unajua anakupenda. Hapana wa mtu ambaye unampenda. Utaishi vijana, ndugu zangu, kaka zangu. Tafuta mtu ambaye unajua anakupenda. Kwa maisha usiwahi tafuta mtu ambaye hakupendi, anakupendi. Msichana yoyote ukitaka kuoa msichana yoyote, tafuta mtu sana ambaye anakupenda wewe. Tafuta msichana mwenye ambaye anakupenda wewe. Fanya research. Enda kafanya research. Msichana ambaye anakupenda wewe ndio utajua kweli anakupenda kweli. Lakini ukipata msichana mwenye hakupendi, ati wewe ndio unampenda, utaishia tu kulia na kulia tu. Utakula mchele. Nakuja kwa mazishi yako, haunijui, lakini nakuja kwa mazishi yako. Wewe utakuwa umelala, mimi nakula mchele, nakula kila kitu, wewe huwezi jua. Lakini kijana, tafuta msichana ambaye anakupenda. Natafuta msichana ambaye unajua ukikosa, ukilala chini, anaenda kukuletea dawa. Ukilala anakuletea dawa, anakupikia uji, anakupatia. Anakulazimisha chakula. Lakini usitafute msichana ambaye unajua wewe unampenda. Guys, usikose kuamka na Mpole.